Namna sasa tukiangazia siasa ni kuwa chama cha Movement for Democracy and Growth kimemteua Paul Achayo kuwa mgombeaji wake kwenye uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Matungu uliopangiwa kufanyika tarehe 4 mwezi Machi mwaka ujao. Kinara wa chama hicho David Ochieng amesema mgombeaji huyo ni mwanasiasa mwenye ujuzi lakini ni mtu aliyejitolea kuimarisha hali ya maisha ya wakazi wa Matungu. Kiti hicho cha Matungu kilisalia wazi kufuatia kifo cha mbunge Justus Murunga mwezi jana. Hayo na mengine zaidi yanajiri kwenye mseto wetu wa magatuzini.
Idadi ya wagombeaji kwenye uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Matungu wa tarehe 4 mwezi Machi mwaka ujao inaendelea kuongezeka huku chama cha Movement for Democracy and Growth kikimteua Paul Achayo kuwa mwaniaji wake. Achayo anajiunga na mgombeaji wa chama cha ANC Peter Oscar Nabulindo kwenye kinyang'anyiro cha kiti hicho kilichosalia wazi kufuatia kifo cha Justus Murunga mwezi jana.
Man who has the interest of Matungu at heart. He not only understands the needs and interests and the welfare of Matungu, who he seeks to represent in the National Assembly, but he believes that the decision on who should represent the people of Matungu should be left to the people of Matungu.
This election is about the people of Matungu deciding about an effective leader who is going to deliver the remaining period of the time of this parliamentary term.
Kwingineko, takriban watu 10 wamejeruhiwa baada ya nyumba kadhaa kuchomeka sehemu ya Sinoko huko Cherangani, kaunti ya Trans Nzoia, kufuatia vurugu kuhusu umiliki wa kipande cha ardhi cha ekari 400 leo asubuhi. Vurugu hiyo ilianza baada ya kundi moja la watu kuvamia shamba hilo na kukabiliwa na kundi lingine la watu 70 walipokuwa wakijaribu kuweka ua.
Lakini tumeshangaa vile tumepigwa, hata ninyi mmeona watu wa Sinoko. Bila watu wamekuja kupiga nduru ya vita na mishale. Sisi hatukutaka vita. Na sheria inasema kama hawa kweli shamba ni yao, wangeenda National Land Commission kwanza, tulikuwa nao wakashindwa. Wangerudi walete barua ya kusema they are canceling this one. Lakini kutupiga tu namna hii, this is wrong.
Mkuu wa polisi